Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nayeongea hapa ni naitwa Yasini Mustafa Nyamuyura, katibu mkuu wa msikiti wa Ijumaa Gongo la Mboto, ambao ni msikiti ambao uko katika eneo la Gongo la Mboto. Huu msikiti wetu tumeanza kwenye ujenzi tangu ulipoanza, umeanza kwa ujenzi kidogo kidogo kwa waumini, kwa michango ya waumini taratibu. Tangu umeanza chini, tumeenda mpaka kumaliza sehemu ya chini na kwenda mpaka ghorofa ya kwanza mpaka ulipofika katika finishing tulipokuwa tunaenda. Yote ni kwa sababu ya umoja wa Waislamu wa eneo la Gongo la Mboto katika msikiti huu ambao tumeenda nao. Tunawashukuru sana wanao katika kufika hatua hii. Kwa hiyo tunachomshukuru tulipofikia hatua hii, kwa sababu ni michango midogo midogo ya waumini, tumeweza kupata mfadhili ambaye ameweza kutusaidia kufika hatua hii ambayo mnaona inaendelea, mambo ya ujenzi ambao unaendelea mpaka sasa hivi kama mnavyoona.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi wote na kutujalia neema mbalimbali, hii hapa tulipo, tupo katika msikiti wa Ijumaa Gongo la Mboto, na tupo hapa kwa ajili ya kueneza shukurani ambazo miongoni mwa ziara ambazo alifanya mbunge wetu Mheshimiwa Jerry Silaa, na ambaye vile vile ni waziri wa mawasiliano na teknolojia, aliweza kutembelea wananchi wake na kuona kwamba kuna haja ambayo inastahiki wasaidiwe. Kwa hiyo aliahidi kutuletea mfadhili kwa ajili ya kutujengea ghorofa moja, na tunamshukuru sana mheshimiwa, ile ahadi yake aliyotuahidi basi tayari ishatekelezeka. Alituletea mfadhili na yule mfadhili tayari vifaa vipo saiti na ujenzi unaendelea kama tunavyoangalia sasa hivi. Kwa hiyo sana sana ni kumshukuru huyu mfadhili kwa kushawishika au kushawishiwa na mheshimiwa mbunge na kuona hili jambo lina haja kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Yusufu Sumbali, ni site foreman wa msikiti wa Ijumaa Gongo la Mboto. Tunaendelea na ujenzi vizuri, ujenzi wetu unaendelea vizuri mpaka hapa tulipofikia, tumefika kama 40% ya ujenzi, lakini Mungu anavyobariki tunaendelea vizuri. Tunatarajia kumaliza ujenzi muda si mrefu, kati ya tarehe 15 hivi 12 tutakuwa tunamwaga silabu.
Kwa majina naitwa Ayubu Msalika, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa J. William Silaa, ambaye pia ni waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Kwa niaba ya ofisi ya mbunge tunamshukuru sana mfadhili aliyejitokeza ambaye amepatikana kupitia maombi ya Mheshimiwa mbunge, baada ya mbunge Mheshimiwa Jerry Silaa ambaye ni mkazi wa kata hii ya Gongo la Mboto kuona kwamba iko haja ya kuwasaidia waumini wa dini ya Kiislamu ya msikiti wa Ijumaa wa Gongo la Mboto. Amewiwa kwa sababu ni jambo ambalo ni la sadaka, akaona sadaka hii basi aweze kumtafuta mfadhili aweze kuja kuwasaidia waumini wa dini ya Kiislamu wa kata ya Gongo la Mboto wa msikiti mkuu wa Ijumaa, ili huyu mfadhili aweze kusaidia kujenga hii ghorofa moja. Na niko hapa kwa ajili ya kuona ujenzi unaoendelea. Leo ni siku ya tatu, lakini spidi ni kubwa. Jambo kubwa sana kama ofisa mbunge ni kumshukuru sana huyu mfadhili, lakini pia waumini wa dini ya Kiislamu waweze kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afya njema, amani, lakini pia waweze kumwombea mfadhili aliyepatikana aweze kupata 7 mara 70 kwa kile ambacho aliyokitoa, basi Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi ya hiki alichokitoa.